Upande wa mwekezaji ndio yenye nini, yenye mandate, yenye nguvu ya kwenda kufanya maamuzi. Mi nadhani mtu wa kwanza kabisa kutolewa au kulalamikiwa alitakiwa awe ni Mo Dewji, na mashabiki wa Simba na wanachama mlisema hivi, bosi karudi, na bosi amerudi, ameweka fedha, na ndo maana yake ya kumtoa Try Again, maana yake ya kuwatoa wale viongozi ambao walikuwa wameweka pale msimu uliopita. Walivyotolewa wale viongozi wa msimu uliopita, tukasema bana, bosi amerudi. Sasa kama bosi amerudi, bosi amerudi patupu, bosi amerudi kapa, mpaka kombe la muungano kapo limewashinda, CRDB imewashinda. Kwenye CRDB mmetolewa na Singida Black Stars, sio kutolewa tu, mmetolewa kwa kichapo cha aibu 3-0, 3-0, 3 kwa karai, 3-0, 3-0. Ndugu zangu, kuna haja kweli ya kumlalamikia Mangungu? Mimi ninachotaka kusema, Mangungu nakupa saluti, Mangungu mitano tena, Mangungu inatakiwa upigiwe mizinga 28 ya heshima. Na mimi kesho naenda kwa Kamanda Mlilo atupe mizinga tumpigie Mangungu, kwa sababu Mangungu ndo kiongozi pekee aliyesema bana tupeleke timu uwanjani, kwa sababu pointi zinasakwa uwanjani na Mangungu amepeleka timu uwanjani. Isivyo bahati imetokea Simba haijapata mafanikio, hawajapata kushinda mchezo. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula niwaambie wana Simba, huu si wakati wa kumzomea Mangungu, huu si wakati wa kumzodoa Mangungu, huu ni wakati wa kumuunga mkono Mangungu. Isipokuwa ninachotaka kuambia, muongee na GSM afadhili Simba ili Simba mwakani ilete wakina Pacome Msimbazi, ilete wakina Khalid Aucho Msimbazi, ilete wakina Max Nzengeli Msimbazi, ilete wakina Yao Yao, wakina Diarra Msimbazi. Hicho ndicho kinachotakiwa. Kama ile scout ya Simba haiwezi kufanya scouting, basi mimi ninachowaomba, engineer si yupo, engineer hana hiana na mtu, muombeni awaletee wachezaji wenye haiba ya kuipambania Simba. Nataka nikwambie pale Simba, wachezaji wa kuipambania Simba, wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba wako watatu tu, na hao wachezaji wakija Yanga wanaanzia benchi. Namba moja, mimi naweza kusema yule Pini Pini Kamara angalau anaweza kawa sabu kwenye klabu ya Yanga. Mpanzu angalau anaweza kawa sabu kwenye upande wa nani, wa Pacome. Ukiangalia kidogo chazi yao, chazi yao achana nayo, yule hafai. Kwa hiyo ni mimi nasema wachezaji wawili, kwa sababu Kibu Denis, yani Kibu Denis hata kwa Dennis Nkane, yani yule ndo kabisa, yani Kibu Denis inatakiwa awe muokota mipira ball boys mnaita eh. Kwa hiyo
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein yule angalau kidogo asipokuwepo yule nani yule, kuna ile beki nani, kwa sababu kwa Boka anzi bana, kwani kwa Boka, yani Boka akianza akiumia anaingia Kibwana Shomari, akiumia Kibwana Shomari ndo anaingia nani, Mohamed Hussein.
Boka. Anaingia Mohamed Hussein.
Kwa hiyo ndugu Shomari Kapombe, nataka nikwambie hivi, Shomari Kapombe kwa sababu kule huwa anacheza nani?
Shomari Kapombe.
Huwa anacheza muda mwingine huwa anacheza Dennis Nkane, si ndivyo? Kama Dennis Nkane huwa anacheza namba 2. Kwa hiyo akiumia Israel Mwenda anaingia au Yao Yao. Akiumia Yao Yao kwa mfano kama Zezi anacheza Israel Mwenda. Akiumia Israel Mwenda ndo anaingia nani? Shomari Kapombe. Na tulisema yule mtoto nani Israel Mwenda alipokuwa pale Simba tuliwaambia alikuwa anampigiwa misumari na Shomari Kapombe. Kapombe alikuwa anampiga misumari nani? Israel Mwenda. Hebu piga tathmini. Leo Israel Mwenda yuko Yanga, anaanza first 11 na anachukua makombe mara mbili mfululizo. Amenyanyua CRDB na amenyanyua nini? Amenyanyua NBC. Na mlisema hivi, Israel Mwenda hawezi kumkaba Mpanzu. Mpanzu eti hawezi kukabwa na Israel Mwenda. Jamani, nimeliona leo kwenye basi la Yanga Israel nani Mpanzu amebetuliwa kifudifudi. Jamani, sisi mashabiki wa Yanga tutakufa kwa kisukari jamani. GSM jamani, waacheni hao watu mwakani na wenyewe wabebe kombe. Jamani, hizi raha sisi tumeshazichoka. Tutakufa na kisukari. Hizi raha jamani zimetosha. Mpanzu, ndugu zangu, tuliwaambia huyo Mpanzu anafaa kucheza Dodoma Jiji, huyo Mpanzu anafaa kucheza Pamba Jiji, huyo Mpanzu akacheza Tanzania Prison.
Kijiri.
Si hadhi ya kuchezea Simba Sport Club. Leo mashabiki wa Simba wao wenyewe, hebu piga maximum, wao wenyewe, hayupo anayemlalamikia referee, hayupo anayemlalamikia GSM, hayupo anayemlalamikia Engineer Hersi. Maana yake wameshajua msumari umeingia kwenye mahala pake.
Kijiri. Kevin Kijiri.
Jamani, wachezaji wengine wa Simba tumeshawasahau. Kwa mfano kama Kevin Kijiri, uko wapi baba? Leo angalia, Israel Mwenda ametoka Singida Black Stars, Kevin Kijiri ametoka Singida Black Stars. Leo ukiangalia Israel Mwenda ni panga pangua. Na mimi nasema hivi, hata Yao Yao ukipona Mimi sidhani, mimi sioni namba nafasi tena yao pale Yanga, kwa sababu Israeli Mwenda amefiti na amefiti kisawa sawa. Hebu angalia leo Israeli Mwenda amekuja pale Yanga ana magoli 3. Elia Mpanzu nani huyo Israeli Mwenda ni beki huyo. Mpanzu amekuja pale Simba mpaka saizi ana magoli 2. Ibra Bacca ana magoli 4. Mpanzu ana magoli 2. Hivi tuseme hivi, kwa nini msimchukue Ibra Bacca akawe striker au akawe winga kwenye klabu ya Simba? Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, kwa hali hii nimeiona kwenye sehemu moja mtu ameandika, na mimi nataka niwaambie kwa hali hii jinsi ilivyo, kama uongozi wa Simba utabaki hivi na mwekezaji huu, Yanga tutachukua ubingwa back to back mara 10 mpaka 2030. Sioni chochote cha kumzuia klabu ya Yanga kuto kuchukua ya makombe, kwa sababu Yanga tumejipanga. Sioni sababu ya uongozi na mimi nataka niwaambie kwa kumalizia, popote ulipo, Mangungu mitano tena, wanaokukataa acha wakukatae. Kefa Chengula, a boy from